Bado naendelea kuwaletea majengo ya guest house of course, lakini hili nililokuletea sasa lina jumla ya vyumba 20 kwa sababu limekaa majengo mawili of course. Nitatoa maelezo ya kina sana na majengo yote ambayo yanasaidia haya, lakini nikwambie tu ya kwamba kama unataka kutazama ramani kupitia simu yako au WhatsApp yako, cha kufanya ni rahisi sana. Tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758260690. Andika neno niunge. Nitumie message kwa WhatsApp kwa sababu message za kawaida huwa ni ngumu kuweza kuziongoza au kuzimonitor kwa sababu zinakuwa ni nyingi sana. Wewe tuma message WhatsApp na utajibiwa automatic moja kwa moja, itakuja linki, na linki hiyo ya kwanza itakuwa ni linki ya WhatsApp channel. Wewe bonyeza hiyo hapo, alafu bonyeza neno follow. Kila tunapokuwa tunaweka ramani mitandaoni, wewe itakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Sasa hapa majengo makubwa ni mawili, lakini kuna majengo mengine madogo mawili. Katika haya majengo makubwa mawili, kila jengo linajitegemea likiwa na jumla ya vyumba 10 vya kulala ambavyo ni self, lakini mpangilio wake ni superb sana kwa sababu milango inayoonekana hapa ni mitatu tu. Milango ukiingia vyumbani, lakini katika kila mlango unakuwa na vyumba vya kutosha of course. Kwa hiyo vyumba vitatu vitatu, vinne, viwili vinakuwa katika mpangilio huo hapo. Kwa hiyo mtu akifika hapa ataona tu milango mitatu, lakini ndani yake kuna vyumba 10. Hapa nazungumzia jengo moja, na katika kila jengo moja details zake ziko hivi. Haya majengo mawili makubwa, tofali za blocks hapa zinaenda jumla ya tofali 5,000, na ukitumia tofali za kuchoma zinakuwa tofali 17,000. Ukija kwenye upande wa bati ni 180, mbao za kenchi ni 250. Haya majengo mawili makubwa makubwa, na maanisha hapa nimezungumzia jengo moja, na taarifa za jengo moja basi ni taarifa za jengo lingine. Sifa zilizopo kwenye hilo jengo, vyumba 10 vya kulala, lakini pia kuna chumba maalum kwa ajili ya mapokezi, na katika kila jengo kuna mapokezi yake. Sawa, yani sije katokea kwamba mhudumu wa huku atakuwa anahudumia huku pia, mwisho wa siku anaweza akawasahau wa huku. Sasa hiyo hapa haitakuwepo, ina maana kila sehemu kutakuwa kuna huduma hiyo ya huduma mapokezi. Lakini pia kuna majengo ambayo yatakuwa yanasaidia saidia hapa. Kuna jengo ambalo lina mnara wa tanki wa maji lipo katikati ya haya majengo mawili makubwa. Ile jengo lina store na choo cha public. Hii ni store ya jumla kuhifadhi mafyekeo manini, kuna vitu vya kufanyia usafi hapa, sawa, majembe vitahifadhiwa humo, na choo hicho cha public kitatumika pia kama choo cha dharura kwa ajili ya wale ambao watakuwa hawahusiki ndani ya vyumba vya guest house. Mbele yetu upande wa kushoto kuna kijengo kidogo kina chumba kimoja self, lakini kuna store yake pia. Hichi kijengo ni kijengo kwa ajili ya mhudumu, na ukija kwenye details zake hichi kijengo kinatumia jumla ya tofali za blocks 700, bati ni 25 za futi 10, mbao za kenchi ni 60. Kama ukitumia tofali za kuchoma, hichi kijengo kinaonekana hapo ni tofali 2500. Ya, nafikiri hapo ninaelekewa, ninasikika vizuri na kila kitu nimeweza kukifafanua katika namna ambayo ni sahihi zaidi. Kikubwa tu kama utakuwa na swali lolote au kuna sehemu unahisi sijapita, andika chini hapo kwenye comment, mimi nitakuja nitapitia comment yako na video inayofuata nitahakikisha nimeajibu maswali yako. Hapa nataka nikuletee mfululizo wa majengo ya guest house kwa sababu tulibase kidogo katika upande wa kutoa majengo ya kawaida, haya majengo ya makazi. Sasa hivi tunakuletea majengo ya biashara. Kuchagua ni wewe, kupanga ni wewe na kuchagua ni wewe mwenyewe. Hili kidogo litatija eneo ambalo ni kubwa kwa sababu ukiangalia majengo yote mawili yamekaa katika eneo lenye mita 40 kwa 40, ila kama eneo lako lina kuanzia mita 25 kwa 25, unaweza ukachagua jengo moja la vyumba 10 likakaa hapo na ukalijengea na bado ukapata parking ya kutosha. Na maanisha kwamba magari yakaegeshwa hapo. Hiyo ndio maana yangu, na nikukumbushe tu ya kwamba kama uko Mpanda na unataka kupata tofali za blocks za kuaminika ambazo ni imara na bora zaidi, basi hakikisha umetutafuta hapo Makazi Mpanda. Tutahakikisha tofali hizo zimekufikia site moja kwa moja kwa kazi ambayo wewe utakuwa umepanga kuifanya. Hatutakudhalilisha, hatutakushushia thamani yako kwa kukuletea kitu ambacho sio imara. Kwa hiyo swala la kutegemea kitu bora ni jambo walolitegemea kwa asilimia kubwa sana, na nikukumbushe tena, ramani hizi unazoziona hapa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza kunipa mahitaji yako au kutoa mahitaji ya vitu unavyohitaji kwenye guest yako, na sisi tukaweza kupita nayo au kuandaa ramani ambayo itaendana na yale ambayo wewe utakuwa unayataka. Hakikisha tu umetufollow mitandao yote ya kijamii, tukuone huko kwamba unatusupport. Lakini pia kwa wale ambao wanaendelea kushow love, basi usisahau Kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu ukifanya hivyo ina maana sisi tutapata nguvu zaidi ya kuendelea kutengeneza maudhui tofauti tofauti yanayohusiana na ramani na kukuletea hapo wewe uwe na machaguo, au wewe ndio uchague ni upande gani utakaotakiwa kukaa au ni aina gani ya majengo ambapo utakuwa umependezwa nayo. Na majengo ya namna hii, hasa majengo ya guest house yaliyopangilika katika mpangilio huu, mimi huwa ninapenda sana kuambia kama utajenga kijijini katika vijiji ambavyo vina mwingiliano mkubwa wa watu, basi itakupa faida kubwa sana na unaweza usitumie gharama kubwa kufanya decorations, kwa sababu huko watu wanahitaji tu mtu aanzishe na sio uwekezaji kama ambavyo inafanyika katika miji mikubwa. Kumbuka unapotaka kujenga guest house katika miji mikubwa iliyoendelea, pale unatakiwa kufanya uwekezaji na sio kuanzisha, tofauti na maeneo ya vijijini. Kwa hiyo hiyo ni fursa na hii inabakia kwako, maamuzi yafanye wewe mwenyewe, sawa? Maamuzi yafanye mwenyewe, na maana kama utaamua kuanzisha basi itakupa faida, lakini kama kuwekeza maeneo ya mjini unaweza ukatumia nguvu kidogo, ukatumia bajeti kubwa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.